Kwa mara nyingine tena Mwijaku ametuthibitishia kwamba Kajala na Harmonize wako sawa, ama Kajala amerudi kwa Harmonize japo kisirisiri, kwa sababu bado hawajaamua wenyewe kuweka wazi kama ambavyo watu wengi sana walivyokuwa wanafikiria kwa Kajala ni mtu ambaye sasa hivi hata kama akirudi kwa Harmonize hatopenda kabisa iweze kuwa open, yani anatamani kabisa iwe siri, kwa sababu wapo wengi sana ambao walimpa onyo wakamwambia, yani kama ukirudi kule ama zako ama zetu. Kwa hiyo yeye amefuata tu kile ambacho moyo wake unamwambia, kwa sababu end of the day watu watasema, lakini je, wewe nini moyo wako unakwambia? Furaha yako iko wapi? Amani yako iko wapi? Ndio iko ambacho unapaswa kukifanya. Kwa watu wengi sana walikuwa wanafikiria hiko kwamba ni pressure tu ya mashabiki ndio inamfanya Kajala ashindwe kurudi kwa Harmonize. Of course nimesema kwa mara nyingine kwa sababu Mwijaku kuna siku kupitia kwenye Twitter yake, of course alitweet akasema kwamba alimshukuru sana Kajala kwa kuheshimisha wanawake wenzie, kwa kurudi kwa Harmonize na mambo mengine kama hayo. Watu wakasema ina maana Kajala ameweza kurudi. Baada ya pale tukakutana na mambo mengi kweli kweli. Japokuwa Kajala alikuwa ana share vijumbe ambavyo unaona kabisa kama ni mtu ambaye hawezi akarudi. Na juzi kati nilikusogezea ujumbe kutoka kwa Kajala, na pale ndipo tuliposema kwamba hakika Kajala hatoweza tena kurudi kutokana na hizi jumbe ambazo anaziandika, kwa sababu ile ndo ilibeba kila kitu. Kajala mule ndani aliandika yani ile sometimes people come back into your life just to check if you're still stupid, yani kwa maana kwamba yani kuna muda ama muda mwingine watu wanakuja ama wanarudi kwenye maisha yako just to check it, yani kuangalia tu kwamba ni bado ni mjinga ama ni vipi. Kwa nikasema kwa staili hii sidhani kama Kajala anaweza karudi. Kumbe pengine anatutishia tishia tu, anaendelea kufanya hivyo ili mradi watu waamini kwamba yeye kurudi kule bado sana na hatoweza kurudi, ila pengine amesharudi ila kisirisiri. Uwe zile gari zote jamani, mengi yanayofanyiwa na yeye. Na mbona siku hizi Harmonize amenyamaza kimya, ametulia kweli kweli. Hivi kweli Harmonize wa kutulia na kunyamaza, kushindwa kuendelea kulalama juu ya Kajala? Huenda Mwijaku yuko sahihi. Sasa Mwijaku siku ya jana aliweza kuposti video fulani hivi ambapo yeye alikuwa nyumbani kwa Harmonize. Unafahamu Mwijaku ni kama ni chawa basi ni ule Pro Max kabisa, yani ile New Vision kabisa, yani ile ile. Kwa hiyo kwamba yani ni chawa kweli kweli. Kwa sometimes huwa anaenda pale mjengoni Konde Gang, na alienda pale nyumbani kwa Harmonize akakutana na zile gari bana ya Kajala kama ilivyokuwa, na akatuthibitishia watu jamani, msifikirie kwamba Harmonize alikuwa anaongea uongo. Kwenye hiyo video alizungumza na kusema kwamba hizi hapa gari za Kajala na mwenyewe yuko ndani, alituambia mwenyewe yuko ndani ya gari, sasa sijui ni Harmonize ama ni Kajala. Yeye aliandika tu Efeso 4:2, muwe wanyenyekevu, wapole, wenye subira, mkivumiliana ninyi kwa ninyi katika upendo. Wenye upendo wamebarikiwa kama makonde. Akamalizia kwa kusema huyu hapa tajiri hana mbwembwe, magari yote, kadi zote, majina yake Harmonize na Kajala. Yani kwamba hayo magari yote unayoyaona kama ni ya Kajala basi kadi zote zimeandikwa Kajala, kama ni yake Harmonize basi kadi zote zimeandikwa Harmonize. Kwa ni tajiri kabisa. Kuna watu wengine ambao walikuwa wanasema kwamba Harmonize ni mtu wa mbwembwe tu, yani kwamba hizo gari amezikodi tu na kubadili plate number, kwa maana kwamba yuko nazo hapo kimkataba wa muda fulani hivi ili kulingisha nazo ama kutufanya tuamini kwamba anamuhitaji sana Kajala, ama anafanya hivyo kwa sababu na huenda ikawa si njia ya kumrudisha, lakini ni vile tu ionekane kabisa kwamba msamaha wake una thamani kubwa sana, anamaanisha kumwomba msamaha Kajala, na ndio maana anamnunulia vile vitu ambavyo hata Kajala amekuwa akivipenda. Wengine wakawa wanasema tu hizo gari ni za kukodi. Kwa hiyo hapa ni kama Mwijaku amekuja kutumbua na kusema kwamba hizi gari ni kweli ziko pale mjengoni, plate number ni za Kajala na kadhalika. Watu wakamwambia we Mwijaku wewe. Haikuishia hapo, Mwijaku bana alisikika tena akizungumza kwenye kipindi kwamba yani Kajala amerudi kwa Harmonize, lakini kwa upande wake pia Paula ameshaachwa na Rayvanny, na ndio maana pengine Kajala ameweza kurudi kwa Harmonize, kwa sababu nafahamu kwa vyovyote vile Rayvanny asingekaa na kuvumilia ama na kushuhudia kwamba yule hasimu wake anakuwa ni mwanafamilia wake. Unajua ni vitu ambavyo watu wengi sana walikuwa yani wanavifikiria kweli kweli kwamba da, yani wengine walikuwa wanaonea hadi huruma kwamba ni changamoto kweli kweli kwa Paula, hata kama amempenda Rayvanny vipi, lakini ndo vile itakapofika Kajala amefanya maamuzi ya kurudi kwa Harmonize, basi ni lazima tu Rayvanny aweze kuchomoka. Hawezi akaendelea kukaa hapo kwa sababu utakuwa ni undugu tena huo. Yaani hapo ni undugu. Kwa hiyo huyu Mwijaku akatuambia kwamba Kajala amerudi kwa Harmonize na Paula akashaachwa na Rayvanny. Kwa mujibu wa huyo ambaye pia ni mtangazaji wa Clouds, unafahamu, na msemaji wa watu mwenyewe anajiita DC wa Instagram, Mwijaku amedai Kajala tayari amerudi mjengoni kwa msanii Harmonize, kwa maana kwamba pale anaendaga mara kwa mara, na amethibitishia hilo kwenye dawati la Leo Tena. Kuna kipindi pale wanakiendesha kinaitwa Leo Tena, na Mwijaku amedai hivi karibuni alivyoenda kwa Harmonize alikutana na Kajala na wakasalimiana, ila ndo hivyo alinyang'anywa simu ili asichukue chochote kile, yani asichukue video hadi wao watakapoamua kuweka wazi. Walikuwa wanajua kabisa kwamba huyu anaweza akachukua video akazivujisha huko, alafu mambo yakawa si mambo tena, wakati sisi wenyewe hatujaamua bado kuweka wazi, mambo yetu yanaenda kisirisiri. Kwa hiyo Mwijaku ametuthibitishia hivyo kwamba alienda kule akakutana na Kajala na wakasalimiana, ila akapewa warning kwamba asichukue video. Na kuhusu Paula, Mwijaku amedai kuwa si muda kuna Alphard yake inanunuliwa na Harmonize, yani Paula ananunuliwa na yeye gari na Harmonize, ipo usiku jamani, tutaona Alphard yake yake Paula aliyonunuliwa na baba yake Harmonize, huku akithibitisha kuwa Paula na Rayvanny wameshabwagana na Rayvanny amerudi kwa Faima, yani Chui amerudi kwa Faima. Huyu ni Mwijaku jamani. Japokuwa si vyote anavyovizungumza ni vya kuamini, ila sometimes kuna vitu ambavyo akivizungumza unaona kabisa kwamba ama baadaye vinageuka vinakuja kuwa ukweli. Kwa hiyo anatuambia kwamba kama Pamini Kajala ameweza kununuliwa hizo Range Rover zake mbili, huku mtoto Paula naye Alphard yake iko njiani. Sasa hivi ataletewa gari yake ya Alphard, huku akithibitishia kwamba Paula na Rayvanny wameachana. Sasa hivi Rayvanny amehamishia makazi yake kule kwa Faima, baby mama wake. Kwa hiyo hayo ndiyo yaliyotoka kwa Mwijaku. Jamani, yana ukweli kiasi gani? Ngoja tusubiri, tutaendelea kuona, kwa sababu hapa duniani hakuna siri. Kama ni kweli wamerudiana wawili hawa, tutazidi tu kuona, na kama ni kweli Rayvanny ameachana na Paula serious, basi tutazidi kuona. Kwa kuwa mtu akatazwi kuongea, kwa pengine yeye ni kazi yake hiyo Mwijaku kuzungumza vitu kama hivyo, kuzungumza kwa sababu ndo sehemu ambayo inampatia pesa nini hivyo, na tuna uhuru wa kuzungumza, unajua. Kwa hiyo watu wengi sana wakacomment, huyo anasema ila kweli maana. Anyway, mwingine alicomment akasema hayo magari yote akiyauza pamoja na nyumba havigusi Rolls Royce, yani kwamba hizo gari alizokuwa nazo ni za kawaida sana, yani hata kama akiuza yote haziwezi kufikia bei ya RR ile gari ambayo anamiliki Diamond Platnumz. Huyu anasema msanii mkubwa unatakiwa kuwa na magari ya kipekee, sio hayo kila mtu anayo, mpaka Wasukuma wa Kariakoo anayo tena ya mwaka 2021. Huyu alicomment hapa akasema Konde Boy ni level zingine bana, hana sambamba nyingi. Huyu anasema kweli Mwijaku akili huna. Hiyo gari mmekodi na kuandika Kajala, siyejua nani. Mimi nimeacha kazi ya butuani humo ndani juzi na bosi alishasema anakodi gari. Yani huyu ana sema kwamba yeye ameacha kazi humo ndani kwa Harmonize. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba bosi wake alisema anakodi gari ya bustani, alikuwa anafanya kazi ya bustani mule ndani. Kwa hiyo ameacha kazi, kwa hiyo siri zote za ndani anazijua kwamba bosi wake ama Harmonize alisema kwamba anakodi gari na kuandika jina la Kajala, yani kubadili tu ile plate number na hivyo vingine. Huyu hapa alicomment akasema hapa Rolls Royce na ile Cadillac, unajua dola ni dola ile jamani sijui ameandika hapa. Rolls Royce ya 2021 dola 382,000 sawa na bilioni 1 na ushare. Bado Escalade ya mwaka 2021, lakini pia ana hizo Prado kama tatu tena V8 nyote hivyo thamani yake ni sawa na hivyo, akatukana pale. Wao anasema wenye hela hawajionyeshi kama Konde Boy. Kwa hiyo anasema sasa si utoe hiyo crown hapo, inachafua parking ya mtu, unaona. Mwingine alicheka sana alafu akakohoa. Wewe anasema Mwijaku kamuona Kajala kwenye gari.
Jamani, huyo anasema Toyota yako pia iko sawa. Kwa hiyo anasema chawa kwa watu nini sasa hivi? Chawa kwa watu sasa hivi nini sasa hivi? Huyo anasema hizo za Kajala nazo za Hamo ziko wapi? Kwa hiyo anasema uchao unalipa kweli kweli. Usiku huu unaacha kupumzika, kupumzisha ndonga hilo, anyway, unahangaika na mali za watu. Kwa hiyo huyu anasema jamani, kama anyway, huyu anasema jamani, tusidanganyane, Konde na management yake hawana hela za kununua hizo ndinga. Kwa hiyo wengi sana hapa wamecomment, huku wengine wakisema ni uchawa tu ndio ambao unamsumbua. Na ni kweli Mwijaku ni chawa kweli kweli, licha ya kwamba kule kwa Diamond Platnumz sasa hivi ni wako anashare na ile bet ama BET betting ile, kwamba naye anafanya kazi kule, lakini tumeona licha ya kuwa karibu na Diamond kikazi, lakini bado hajawahi kumsaliti Harmonize kwa namna moja ama nyingine, bado yuko upande wa Harmonize. Sasa hivi Diamond anamuitaga tu mpumbavu. Yani Harmonize ukimwona namzungumzia, I mean Mwijaku ukimwona anamzungumzia Diamond, basi lazima aliwepo na neno mpumbavu. Kwa hiyo iko hivyo jamani, na alisema kabisa kwamba yuko pale, si kwamba amehama. Ni hela, yani hela unaifuata popote pale itakapokuwa, ila wewe mwenyewe unajua kwamba uko upande gani. Anyway, achilia comment yako haya ambayo ametuambia Mwijaku. Je, ana ukweli kwamba Kajala na Harmonize wamerudiana ila bado hawajaamua kuweka wazi, na kwamba mjengoni alikutana nao kule alivyoenda? Na kuhusiana na Paula, mambo ni mazito kweli kweli. Kila ukiamka utasikia hili huku na hili huku. Kikubwa tu ni kukaa kwa kusubiri, kwa sababu tunaamini kwamba hivi karibuni kila kitu kitakuwa wazi. Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe hii channel. Mary Joseph.